Kama ilivyo ada, karibu mtazamaji katika kipindi chetu maalum cha Meza ya Afisa Habari, na leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni mganga mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale ambaye atatueleza shughuli za idara ya afya, ustawi wa jamii na huduma za lishe. Na kwa kuanza anajitambulisha.
Kwa majina naitwa Dr. Nevelin Mwakabuku Ezron, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoa wa Geita. Halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale hususan idara ya afya tumebahatika kuwa na vituo takriban mpaka sasa 36. Zahanati ziko takriban 31, vituo vya afya viko vinne, tuna viwili ambavyo ni vya muda kidogo na kimoja tumeweza kukiupgrade kutoka zahanati kwenda kituo cha afya, na kingine cha nne kimejengwa kupitia fedha za TASAF. Lakini pia katika halmashauri yetu ya wilaya ya Nyang'hwale tuna hospitali moja ya wilaya. Ni hospitali kubwa na imejengwa na imeanza kutoa huduma takriban 2021 na inatoa huduma kwa kweli nyingi sana ambazo kwa kweli inaweza kuhamasisha umma wa Tanzania especially wakazi wa Nyang'hwale na mkoa wa Geita kwa ujumla waweze kufika katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Na leo pia ningependa kuongelea baadhi ya huduma ambazo zinapatikana katika hospitali ya wilaya ambazo kimsingi kabisa kuna baadhi pengine ya wananchi bado hawajazifahamu kwa sababu pia tumezianzisha si muda sana. Kwa kuanzia ningependa kuanzia huduma za dharura. Tuna hospitali ambayo imebahatika kuwa na jengo la EMD au jengo la dharura tunaita Emergency Medical Department, ambayo imekuwa ikitoa huduma za dharura kwa wale wagonjwa ambao wamezidiwa sana, ambao tunaita critical patient, ambao wamezidiwa sana. Na jengo hili tushukuru sana serikali kwa sababu ilitoa fedha nyingi sana za kujenga, takriban milioni 300. Kwa hiyo ni jengo ambalo tumeanza kulitumia hivi karibuni na lina vifaa vya gharama kubwa sana ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imevitoa na inaweza kabisa ikamudu magonjwa mbalimbali mengi sana, yakiwepo ya moyo, yakiwepo ya kifua, yakiwepo ya tumbo na yakiwepo na ya kichwa. Kwa hiyo dharura zote na magonjwa ambayo ni ya dharura ya wagonjwa ambao wamezidiwa sana, ambao wanahitaji huduma za dharura na za haraka kabisa, jengo hili lina uwezo na vifaa vilivyokuwa ndani vina uwezo kabisa wa kutoa huduma hiyo.
Hospitali nyingi sasa hivi zimekuwa na huduma ya wodi maalum, kwa kimombo wanaita private ward. Je, hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale imeanzisha huduma hii? Mganga mkuu anafafanua.
Pia hospitali ya wilaya tuna jengo linaitwa private ward au jengo la huduma maalum. Jengo hili limeanza kutumika tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024. Ni jengo ambalo limejengwa kwa kupitia mradi ule wa CSR kutoka mgodi wa Barrick Bulyanhulu, takriban shilingi milioni 197 zimeweza kutumika kwa ajili ya jengo lile. Na jengo hili tunatoa huduma ambazo ni za kipekee kabisa, na ni kwa sababu ni jengo la kisasa na huduma zake pia ni za kisasa. Na tofauti kubwa kati ya jengo hili na wodi nyingine ni kwamba mteja au mgonjwa anapata huduma tunaita self-contained services au huduma ambazo anapata kwenye chumba chake ambacho kinajitegemea kwenye kila kitu, ikiwepo huduma za choo na bafu, ikiwepo labda kitanda, maana atakuwa peke yake kwenye chumba, atapata breakfast asubuhi na jioni pamoja na mhudumu. Kwa hiyo kutakuwa na upekee mkubwa sana ukilinganisha na wodi nyingine.
Swala la lishe nalo halikuachwa nyuma. Hospitali hii imetenga wodi maalum kwa ajili ya watoto wenye changamoto ya utapiamlo mkali kama anavyoeleza mganga mkuu.
Pia katika kuhakikisha idara ya afya inatanua wigo wa kuhudumia jamii, pia tumeanzisha wodi ya watoto wenye utapiamlo mkali.
Katika hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale katika wodi kubwa ambayo ni ya watoto. Sasa kuna kipengele cha wodi ya watoto wenye utapiamlo mkali tumeanzisha na tumeanza kupata watoto mbalimbali ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanaenda wilaya jirani na wengine walikuwa wanaenda mkoani Geita kwa ajili ya kupata hizo huduma, lakini wameanza kuja na tumeanza kuwahudumia katika wodi ya utapiamlo mkali, na watoto tumepata takriban watoto 15 na 14 kati yao wameweza kuruhusiwa, wamerudi nyumbani na wanaendelea na matibabu na tunaendelea kuwafanyia ufuatiliaji.